Wiki hii bwana, kulikuwa kuna story nyingi sana, lakini story kubwa ilikuwa ni kuhusishwa kuhitilafiana kati ya Harmonize pamoja na mke wake Sarah, na hiyo ilikuja baada ya kusambaa video clip ambayo ilikuwa ikisikika sauti ambayo ilisemekanika kuwa ni ya Sarah. Alikuwa akibwata sehemu fulani ambapo mbele ilionekana geti, ilidaiwa ndio nyumba anayoishi video vixen wa kwenye ngoma ya Bedroom ya kwake Harmonize. Na hiyo ni baada ya story za kusemekanika kwamba Harmonize pamoja na video vixen huyo wanatoka kimapenzi. So ilisemekanika kwamba Sarah alifika katika nyumba ambayo anaishi video vixen huyo na kufanya bonge moja la timbwili, na nia ilikuwa ni kutaka kuingia ndani kwa sababu alikuwa akidai kwamba Harmonize yuko mule ndani, kwa hiyo anahitaji aingie ndani ili aweze kufanya fumanizi. So ni video ambayo ilisambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini jana Harmonize akifanya Afro East Session live aliweza kuulizwa swali na kuelezea kuhusiana na jinsi gani ambavyo alikutana na mpenzi wake Sarah and stuff, ambapo Harmonize alisema kwamba Sarah alikutana naye Elements pale, so wakawa wamebadilishana mawasiliano, na situation ilikuwaje kwamba Sarah aliomba kupiga picha pamoja na Harmonize. So baada ya kupiga picha wakabadilishana mawasiliano, basi safari yao ya mahusiano ndo ikaanzia pale. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Sarah ameendelea kuapprove wrong watu ambao walihisi pengine kuna tofauti kubwa ambayo ipo kati yake pamoja na mume wake Harmonize, ambapo Sarah ameposti picha ya Harmonize na kuisindikizia na caption "The most expensive husband of my, always on point baby", na kumtagi Harmonize. Sasa hii inaendelea kudhihirisha kwamba hakuna tofauti kati yao, na pengine hata kama zilikuwepo lakini hawakutaka kuziweka wazi na wamezimaliza kifamilia, na mpaka sasa hivi kila kitu kiko shkopa. So hivyo tu, machokodo kazi wanayo. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama, pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.